Nashukuru Rais Hussein Ali Mwinyi kwa kutupatia huduma nzuri katika hospitali ya Vitongoji. Madaktari wanatushughulikia vizuri, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa hilo, na dawa tunapata vizuri.
Huduma zinapatikana vizuri na wagonjwa wanapokelewa vizuri, wakubwa wadogo wanahudumikiwa vizuri. Kwa hiyo kuhusiana na swala la chakula liko vizuri pia.
Lakini mradi huu ni mradi wa ukombozi ambao mpaka sasa hivi sisi wenyewe hapa ndani tuko na mitungi mikubwa ambayo ina ujazo wa lita 50, mitungi 285, lakini tuna mitungi midogo ambayo inaingiza ujazo wa lita 18 ikiwepo mitungi 8. Jumla tuna mitungi 293. Lakini katika kipindi hiki uzalishaji ambao umefanyika toka kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12 2023 ambapo mtambo huu umeanza kufanya kazi ni jumla ya mitungi 4068 ambayo ikiwa na wastani wa ujazo wa lita 162,720.
Nashukuru sana kuona kwamba wagonjwa wanaendelea kupata chakula vizuri, na haya ni maelekezo, na nielekeze kwamba wagonjwa wetu wote, hospitali zetu zote za Zanzibar ambao wanapata kulazwa kwenye hospitali hizo lazima wapate huduma ya chakula. Kwa hiyo niendelee kuelekeza jambo hili kwamba afisa mdhamini na watendaji wote wahakikishe jambo hili linatekelezwa, na chakula ambacho kinapatikana kama ambavyo mmenionyesha leo kiendelee hivyo hivyo. Naamini kila mmoja ataridhika na hali ile ambayo imeelekezwa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendelea kutoa huduma hizi kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi wakati akiomba ridhaa ya Wazanzibari kwamba ataboresha huduma za afya ndani ya Zanzibar. Hospitali hizi za wilaya zinapunguza sana matatizo mengi ya kupeleka wananchi kwenye rufaa ambazo zingeweza kutibiwa katika ngazi za wilaya.